وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك سنختم الموضوع الذي تكلمناه الجمعة الماضية، وهو الموضوع الذي كان عن ماذا بعد الحج. وتكلمنا عن ثلاثة أشياء، وهو ذكر الله تبارك وتعالى، والشكر على عبادة الله سبحانه وتعالى، ثم قيام الليل. واليوم بإذن الله تعالى سنعيش مع اثنين أو ثلاثة بقيت عن ذلك الموضوع. أيها المسلمون، الرابع من ذلك الموضوع هو الخشية، الخشية من الله سبحانه وتعالى مع العمل الصالح، كما يقول سبحانه وتعالى واصفا عباده المتقون المؤمنون، يقول تعالى: إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، والذين هم بربهم لا يشركون، والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. إخوة الإيمان، namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa iliyopita tumezungumzia inwani inayosema ya kwamba nini waumini wanafaa kufanya baada ya haji, baada ya Eid al-Adha, baada ya mahujaji Baitillahi al-Haram wamemaliza ibada tofauti tofauti, wale wamebaki ambao hawajabahatika kwenda vile vile wakafanya ibada kubwa kubwa, vile kuchinja na kutoa sadaka na kufunga na kudhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, nini ingine Muislamu anafaa kufanya? Tukataja vitu vitatu. Ya kwanza dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumdhukuru kwa wingi kwa maisha yako yote. Ya pili tukazungumzia kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya ile ibada ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha. Ya tatu tukazungumzia kwamba hata kama ni chache ama kidogo, dumisha kwa kufanya qiyamul layl au kufanya kuswali sala ya usiku. Leo insha Allahu Ta'ala tutaishi na tatu nyingine insha Allahu Ta'ala. Ya kwanza ambaye kwamba leo tunaishi nayo, ambaye kwa yale ambaye kwamba tumeipitia ni ya nne, al-khashya, ni kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ma'al amali salih, pamoja na kufanya vitendo ambao ni mwema, vitendo ambaye kwamba ni nzuri. Yaqulu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akisifu waja wake waumini ambao ni waumini sawa sawa. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya hawa waumini, innal ladhina, ni wale, Hum, wao nao, min khashyati rabbihim, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mushfiquna, wananyenyekea, wanafanya ibada, wanafanya taa, wanafanya mambo mengi sana. Pamoja na hiyo wao ni wenye kunyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa yao nyingine, walladhina, ni wale, hum, wao waumini, biayati rabbihim, aya za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yu'minuna, wanaamini. Kuna aya za maulimwengu, kuna aya ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, zote wanaziamini. Kuna ayat ama alamat ambazo zinaonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama usiku na mchana, mwezi na jua. Haya yote inaonyesha ya kwamba uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ambayo kwamba ni kubwa sana na mja anafaa kuzingatia usiku na mchana. Wa fi anfusikum afala tubsirun, je, nafsi zenu nyinyi hamuoni? Umesimama umejiangalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kwa sura iliyo sawa, kwa sura iliyo sawa imesimama vizuri, kwa sura ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza. Naam, afya yako vile vile waangalia, nguvu yako vile vile waangalia, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viungo yako, kisha unaona ni aya ambayo inaonyesha upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan waumini wa sawa sawa ni wale ambao kwamba wanaamini aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina, ni wale, hum, waonao hawa waumini, birabbihim, mola yao, yani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yushrikun, hamshirikishi na Allah Subhanahu wa Ta'ala viumbe yake. Allah amewaumba na akawaumba kwa ibada yake. Hawa waja wazuri, waja wema, waumini, kwa kufanyia ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawashirikishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viumbe yeyote. Wao wanaabudu Allah peke yake, wao wanamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wao wanajua uwezo na nguvu yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina, vile vile ni wale, hii ndio sehemu ambayo kwamba inatakikana, ni wale ambao kwamba yutuna, wanatoa sadaka, wanatoa mali yao, ma atau, yale Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaruzuku katika mali yao, yale Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa katika mali yao wanatoa. Wa qulubuhum wajila, ili hali nyoyo zao zinanyenyekea na kumwogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatoa pamoja na hiyo wanaogopa. Subhanallah, huyu mja ametekeleza ibada mzuri sana ambaye ni ibada ya kutoa, afdalul ibadat baada ya sala, ni ibada mzuri sana ambaye inamkinga mja kutokamana na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile alivyosema Mtume, as-sadaqa tutfiu al-khati'ata kama yutfiu al-ma'u an-nar. Sadaqa inapoesha na kuzima madhambi ya wanadamu, inaosha namna maji inavyozima moto. Kwa hivyo ikhwatal iman, hawa watu wanatoa sadaka yao, pamoja na hiyo wanaogopa Allah, pamoja na hiyo wanamcha Allah, pamoja na hiyo wanakumbuka kiyama, pamoja na hiyo wanakumbuka hisab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatoa kisha bado wanaogopa. Allah amewapatia power ya ibada, pamoja na hiyo akawapa power nyingine ya unyenyekevu, akawapatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna wale ambao kwamba wanatoa sababu wengine wanatoa kwa sababu wasionekane hawatoi. Lakini ummat alislam tujifundishe ya kwamba sadaka ni kitu ambaye kwamba mara nyingine inakuwa lazima, mara nyingine inakuwa lazima kwa kina nani? Kwa wale ambao kwamba hawatoi zaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anasema kuhusiana na zaka, nendeni ni mkawachukulieni zaka, na wakikataa kwa kila mia mchukulieni 2500 kwa kila mia, na wakikataa mchukulieni hiyo zaka na nusu ya mali yake mchukue. Subhanallah, yani mtu anachukuliwa zaka yake alafu anaambiwa mali yako gawa mara mbili. Kwa sababu nini? Wewe umekataa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo amiri ya wakati ule kama atakuwa na pawa juu ya hawa waja, basi atakuwa ni mwenye kuwaharamisha nusu ya mali yao. Lakini today you are free. Today uko na freedom katika mali yako, hakuna mwenye anakulazimisha. Pengine kwa wale ambao kwamba ni wachoyo wanadaiwa zaka ya miaka mitatu, miaka miwili, miaka moja, mpando zaka yako bado haujatoa. Pamoja na hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anakumiminia rahma yake, anakumiminia Mwenyezi Mungu mali yake. Na hadhihi innahu malullah, patieni na mtoe kwa mali ya Mwenyezi Mungu ambaye amewapa. Mali ni ya Mwenyezi Mungu, lakini anayemiliki ni wewe, anayetumia ni wewe, anayefanya namna ambaye kwamba anataka ni wewe. Na ujue ya kwamba pamoja ni mali yako unaendelea kufanya vile unataka, Allah anakuangalia, anakutazama. Remote yake Mwenyezi Mungu iko juu yako. Lakini one day one time, kwa dunia ama kwa akhira, hiyo mali yako mwisho yake utaipata. Kama ni mwisho mema, pongezi kwako. Kama mwisho yake itakuwa mbaya, ole wako. Idhan waumini sawasawa ni wale wanatoa sadaka yao wakati kana kwamba nyoyo zao zina hofu imejaa. Kwa sababu ya nini ya Rabbi wanaogopa sana? Kwa sababu wanajua annahum, hakika ya wao, ila rabbihim, kwa Mola yao, rajiuna, ni wenye kurudi. Wanajua ya kwamba wao watakuja kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanaogopa hisabu ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akawasifu kabisa na sifa tele, sifa nzuri zaidi, akasema ulaika, unawaona hao ambao kwamba tumewatajia, wale ambao kwamba wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wananyenyekea, wale ambao kwamba wanaamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba hawashirikishi, wale ambao kwamba wanatoa zaka yao na sadaka yao ili hali nyoyo zao zinanyenyekea, wale ambao kwamba wanatambua ya kwamba wanarudi kwa Mola yao, hao ndio kina nani? Hao ndio wale ambao kwamba yusari'una fil khairat, ni wale ambao kwamba wanashindanana katika khairi, wanashindanana katika khairi. Na tunajua hapa ndani ya misikiti yetu pia kina nani wanashindanana kwa khairi. Watu wanajulikana na nyuso zao, watu wanajulikana wakati ambaye kwamba masaib na shida zimekumba Waislamu wenzao, ndio utawajua kina nani wako katika safu ya mbele. Ukiona Muislamu anaambiwa akhi, mali yako Allah anadai haki ndani yake, kuna Muislamu ambaye kwamba kuna shida, toa 500, toa 1000, toa 3000, 5000. Wale wako katika safu ya kwanza, hawa ndio wale wanashindanana katika khairi. Sisemi ya kwamba ati utoe mali yako, la, lakini wale ambao kwamba kila wakati wako katika safu ya kwanza kusupport dini ya Allah, kusupport Waislamu wenzao, kufanya khairi, hawa ndio wale Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia ndani ya aya kama hii. Ulaika, hao ndio yusari'una, wanashindanana fil khairati, katika khairi yote. Wahum, hakika wao, laha, kwa mambo ya khairi yote, si sadaka peke yake. Kama ni sala utawapata katika safu ya kwanza, si ati anakuja Ijumaa peke yake. Kama ni saum anafunga, si Ramadhan peke yake, kila wakati yeye ni mwenye kufunga. Kama ni kusoma Qur'an, yeye mushafu yake iko kwa simu yake, mushafu yake iko kwa meza yake, mushafu yake iko kwa kazini mwake, mushafu yake iko nyumbani kwake. Yeye ni mtu ya kusoma Qur'an. Kama ni dhikr, lisanuhu ratban min dhikri llahi ta'ala, ulimi wake ni yenye kudhukuru Mwenyezi Mungu, si kwa barabara, si kwa gari akiendesha, si akikaa, si ati ako kwa duka yake ama kwa kazi. Kila wakati ulimi yake inamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu ya kushindanana katika khairati yote, si peke yake kutoa mali, bali katika ibada yako ya kujenga mwili, ibada yako ya kujenga imani, ibada yako, kwa sababu ibada Waislamu wanafanya na sehemu tatu. Awalan bilqalb, inatoka moyo.
Ya pili bil lisan, ulimi. Ya tatu bil jawarih, kiwiliwili. Ibada ya moyo sadaqa, an-niyya, haj, mambo mengi sana. Ibada ya ulimi kusoma Qur'an, dhikra Allah na zinginezo. Ibada ya kiwiliwili as-sala ya wajib, sala za sunna na mengine mengi. Kwa hivyo ikhwatal iman, kama ibada ya saum, nia pamoja na kiwiliwili zinashare, kwa sababu nia inaweka nia na kiwiliwili inafunga, haikuli wala hanywi chochote. Kwa hivyo ikhwatal iman, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe miongoni ya hao watu katika sura ya 23 aya 57 hadi 61. Ya tano ikhwatal iman, ambaye kwamba nini Waislamu wanafaa kufanya baada ya haji ni ya kwamba abudu Mola yako hadi kifo, mpaka utakapotoka katika dunia hii. U'bud rabbaka, abudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka utakapoondoka katika dunia hii. Si Muislamu ya kwamba leo ako ndani ya Uislamu, kesho ako nje, leo ako ndani ya masjid, kesho haji, leo anasali, kesho hasali. Tapata baadhi ya Waislamu wanasali sala moja, sala zingine yote wanasema they are busy, they are working, wako kwa kazini. Akhi fillah, kazi ambaye inakunyima sala ni haram. Sijasema, Mtume ndiye amesema sallallahu alaihi wasallam. Kazi ambaye inakufanya wewe kutofanya ibada yako ni haram na mapato yake ni haram. Lazima bosi wake akupatie time ya kusali, even 5 minutes. Si lazima uende masjid, unaweza sali karibu na hiyo mahali ambayo kwamba uko kazini. Kama kuna nafasi unaweza sali hadi ndani ya hiyo ofisi. Kama hakuna nafasi toka nje, afadhali usali kwa barabara. Lakini sala ni kitu ambaye lazima. Kazi ambaye inakunyima dhuhur hausali, asr hausali, maghrib hausali, kazi hiyo ni haram, mapato yake ni haram. Kwa hivyo Waislamu lazima wang'ang'ane kufanya ibada. Kama siku moja umekazwa na jambo ambayo kwamba ni ya dharura, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Siku moja umekazwa na hii kazi ni dharura. For example, leo ni Ijumaa, kuna daktari serikali imemwandikia ya kwamba saa 5:30 ama saa 6 atafanya operation ya mtu fulani, ameandikiwa na alikuwa kwa timetable yake, alikuwa anajua hii Ijumaa ijayo saa 6:30 kuna operation ambaye nafanya na ni ya lazima. Daktari kama hiyo muafa, Allah atamsamehe. Allah anamsamehe ya kwamba yeye kuna kitu ambaye muhimu enyewe ni ibada, kuokoa nafsi ya mtu ndio anashughulikia. La sivyo, kama daktari ati kila Ijumaa yeye ni mwenye tu kusimama juu ya operation, Ijumaa ya kwanza hajafika, ya pili hajafika, ya tatu hajafika, huyu moyo wake Mwenyezi Mungu ameifunga. Muislamu ambaye yapitwa na Ijumaa tatu fululizo bila udhuru yoyote, bila shida yoyote, huyu Muislamu imani yake iko chini sana. Namna alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qad tubi'a, Mwenyezi Mungu anaweza funga nyoyo zao kutokamana na khairi, kutokamana na ibada, kutokamana na vitu ambazo kwamba ni mazuri. Kwa hivyo ikhwatal iman, Ijumaa moja ikikupita kwa dharura, ya pili unafaa kuhudhuria, ya tatu ikikupita ingine unafaa kuhudhuria. Lakini kuna baadhi ya Waislamu ambao wako katika kazi, for example, wewe ni askari, ukaambiwa kwamba serikali imekuandikia hii Ijumaa utakaa sehemu fulani, anta fi rabt, yani wewe uko katika ulinzi, na wale ambao kwamba wanalinda nchi, wanalinda mambo ya kheri, watu kama wale ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha na Mtume sasa amewafadhilisha, na watu kama wale si kila wakati, lakini mara moja kama hiyo ikiwakumba shida kama hizo ya kwamba wao wanalinda sehemu fulani, wanafaa kusali sehemu wapo, na Ijumaa itakuwa muafa kwao. Lakini si ati wewe ni askari kila Ijumaa tu uko ofisi fulani, kila Ijumaa uko mbele ya benki fulani. Hapana, hiyo unafaa kusema jamani bwana, hii Ijumaa mniruhusu mimi naenda kusali, na ibada ni muhimu, and they will understand you, watakufahamu, wanajua because you are a Muslim. Kwa hivyo ikhwatal iman, dini yetu si dini ambayo kwamba mtu aweza chezea tu hivi hivi.
Dini yetu ni dini ambayo kwamba imesimama imara, imeleta mafundisho, inajua wewe shida zako na wewe pia ujue shida ya dini. Dini imeangalia maslahi yako, inakwambia kitu fulani umeruhusiwa, wewe pia yale ambayo kwamba dini imekwambia hapana, uyaache. Hivyo ndio namna ambayo kwamba dini yetu inakufundisha. Kwa hivyo ubud rabbak, abudu Mola yako hatta yatiyaka alyaqini, mpaka kifo itakapokupata. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, fasabbih, takasa e Mtume Muhammad Mola wako, bihamdi rabbika, ukiongeza shukrani na kuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa kun, pamoja na hiyo wewe mtume kuwa minas sajidina, kwa wale ambao kwamba wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua nini? Ibada ambaye ni bora sana yapendwa na Mwenyezi Mungu zaidi ni ibada ya sujud. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba wakati mja ako karibu mno, ako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ni hali ambaye yeye ako ndani ya sujudu. Ndio maana Mtume akatuambia wakati uko ndani ya sujudu, omba Mola wako chochote utakachotaka na utapata. Faqamun yustajaba lakum, inawezekana utajibiwa, lakini wakati gani? Katika sala ya wajib hawezi omba Mwenyezi Mungu na lugha ya mama, Kiarabu tupu, sala ya wajib. Lakini kama uko katika sala ya sunna, sala ya haja, usujudu, kisha uombe Mwenyezi Mungu, milango ni kubwa. Ya Rabbi, nataka mali, nataka watoto, nataka afya, nataka maendeleo, nataka hili na hili. Kama kuna mtu ambaye kwamba anakudhulumu, unaomba ndani ya sujudu, ya Rabbi, najitenga kwako na hivi na hivi na hivi. Wakati ambaye kwamba uko ndani ya sujudu ndio uko karibu na Allah. Lakini husemi ati uko ndani ya sujudu lakini unamlaani Muislamu mwenzako. La, kama ni dhulma Mwenyezi Mungu hawezi jibu. Kama haya mambo unaomba imetoka katika sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kubali. Lakini kama mambo ambayo kwamba unaiomba ni sheria, ni mzuri, ina maslahi ya dunia na akhira, biidhnillahi ta'ala Mwenyezi Mungu atakujibu. Kwa hivyo mtume anaambiwa takasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumhimidi Allah na kumshukuru wakati na kuwa pamoja na wale ambao kwamba wanasujudu. Na vile vile wa'bud, abudu Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka kifo itakapokukuta wewe Nabii Muhammad, mpaka kifo itakapokukuta wewe. Kwa hivyo hii aya haizungumzii Nabii Muhammad peke yake wala sahaba peke yao, bali inazungumzia individuals, kila Muislamu abudu Mola yako mpaka kifo itakapokupata wewe. Katika sura ya 15 aya 98 hadi 99. Ya mwisho katika khutba yetu ya leo, ikhwatal iman, ayuha almuslimun, atii'u Allah wa rasulahu wala tukhalifu. Ya mwisho ikhwatal iman, ambao wafaa kufanya baada ya haji, baada ya musimu yeyote ya Kiislamu, basi mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maamrisho zao, katika makatazo ya Mwenyezi Mungu na ya mtume, wala msikhalifu Allah wala msikhalifu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ibada, katika mambo yoyote ambayo kwamba unafanya ambayo kwamba ni ya ibada, usikhalifu amri ya Allah, usikhalifu amri ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukikhalifu basi jua ya kwamba wewe utakuwa miongoni ya wenye kuangamia. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atii'u Allah, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulah, na mtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tawallau an, wala musipe mgongo na kugauka kwa yale ambaye kwamba Allah amekwambia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaambiwa ayuhal muslim, Allah anasema hivi na hivi na hivi. Sema ah, huyu anazungumza nini bwana? Huyu ananiambia nini? Hiyo jua kwamba haujakataa maneno ya anayezungumza, umekataa maneno ya huyu anayemzungumzia ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni imam tu, huyu ni ustadh, huyu ni sheikh, huyu anakuambia maneno ya Allah na mtume, Lakini wewe humkemei bali unamkemea yule ambaye kwamba anayemzungumzia ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiambiwa aya za Allah ambaye haujawahi sikia au umesikia lakini haujui zamani, lakini una makosa ambayo unaona pale, sema ya kwamba vile Allah amewasifu waumini ya sawasawa, sema sami'na wa ata'na rabbana, e Mola wetu tumesikia tumeitii. Kasikia hadithi ya Mtume sallam, sema tumetii, tumesikia tumetii. Lakini kasikia aya za Allah unaanza kucomment, imekuwaje tena, dini mpya imekuja, mambo mpya, nini mpya? Sheikh, hakuna kitu kipya. Kila kitu ni yale ambaye kwamba mababu zako na mababa zao walikuwa wakiishi juu yao. Hiki dini ni dini ambayo kwamba haijaanza leo wala jana. Ni dini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Ni dini wa sahaba ridwanullahi alaihim walimagwa damu yao juu yake. Wa sahaba ridwanullahi alaihim, kam min sahabati rasulillahi matu liajlika, wasahaba wangapi wamekufa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya kukufikisha dini, ili dini ifike Kisii, ili dini ifike pembe ya dunia kila mahali. Hamza radhiallahu anhu wa arda kapasuliwa roho yake, kachukuliwa maini yake kwa ajili yako wewe. Alafu leo wewe wafuta sigara tu, kazi yako ni kufuta sigara, kazi yako ni kula mirugi tu, miraa. Hata hauna uchungu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haujui dini hii imekufika vipi, dini hii imepita kichorochoro gani, barabara gani, haujui. Jana kuna clip ingine imenishangaza sana. Kuna watu ya TV ya Kiislamu wanazunguka barabarani, wanauliza Waislamu very simple questions. Halafu wallahi swali hiyo, ile clip nimeidadia, waliulizwa watu 13 hiyo swali. Wale wamejibu ni mtu mmoja peke yake. Unajua waliulizwa nini? Walikuwa wakiuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile milima alikuwa akiabudu ndani yake wakati wahi inamshukia, milima hiyo inaitwaje? Wallahi hakuna wenye walijua. Wazee ambaye kwamba wako na mandevu meupe, vijana ambaye kwamba wamejiweka rasta, wanafikiria ndio maendeleo. Wanaume ambaye kwamba wamejaja mwili barabarani, wanauliza swali kipesi kama hiyo ya kwamba mtume wako Muhammad ambaye amekufa kwa ajili yako, ambaye alikuwa akisema wakati anapondoka duniani, ummati ummati, umma wangu umma wangu, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, alikuwa akikwambia. Lakini unaulizwa swali kama hiyo kidogo tu, Muislamu hata haujui. Inawezekana katika misikiti ya Kisii hizi baadhi ya Waislamu wamekaa miaka 10, 15, akiulizwa nabii wako ni nani, anajua ni Muhammad. Muhammad wa nani? Wengine hawajui. Wallahi sisemi uongo, hawajui Muhammad ni wa nani. Kama mtu anajua anasema ni Abdullah. Abdullah ni ya nani? Haujui. Sababu nini? Wewe unajua namna ya kula ugali tu, unajua namna ya kupiga biashara na mahisabu tu, unajua namna ya kufanya maendeleo tofauti tofauti tu, lakini haujawahi rudi kwa dini yako imeanza wapi? Haujui. Leo ukiambiwa Nabii Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani alimwamini wa kwanza? Waislamu hawajui wengi. Katika wanaume nani alimwamini? Katika wanawake nani alimwamini kwanza? Katika watoto nani aliwaamini? Katika wazee nani alimwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Watu hawajui. Alafu hii ndio dini yetu, tunajibia kifua, I am a Muslim, I am a Muslim. Watu wamehamia kujifundisha dini, mambo ambayo kwamba ya kidigitality imeharibu akili ya watu, mpaka saa hizi imeharibu akili ya watoto. Kila mtu ako na WhatsApp yake, kila mtu ako na Facebook, kila mtu ako na Twitter, kila mtu ako na YouTube. Sasa wewe masaa matatu ambayo unachukua kwa YouTube is better than wewe kujifundisha aya mbili ya Quran. Hebu niambie ni uongo? Movie uko na time now, wewe, familia yako, watoto wako, you are happy kuangalia movie 3 hours, 4 hours, lakini kujua mtume wako na aya mbili ya Quran is very heavy, ni kama mlima inawekwa juu ya kichwa yako. Subhana malikul quddus. Ikhwata al-iman, tujitambue, tutambue dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usigaukie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini Mtume sallam, wala msigauke wala musipee mgongo amri za Allah na za Mtume. Wa antum tasmauna, wakati mnasikia, unasikia aya unapatia mgongo, unasikia hadith Unampa mgongo, usifanye. Allah anasemaje? Wala takunu, wala musiwe, kalladhina qalu sami'na, kwa wale ambaye kwamba wakasema ya kwamba wamesikia, wahum la yasma'una, wala hawajasikia. Unasema unajua dini na haujui. Tunasema tunajua dini, sisi tumelelewa ndani ya dini, lakini we ni jahil tu, haujui. Ni aibu kubwa sana. Hii ni shindano nakupa, usikasirike. Ikhwatal iman, jina haisaidii. Mi jina yangu ni Ibrahim, mimi nimezaliwa katika ukoo ambaye kwamba ni ashraf, mi ni mtajiri kubwa sana, mimi ni kijana ya waziri, mi ni kijana ya president. Nothing to you. Kenye inasaidia ni imani na sala. Wewe leo kama unajidai wewe ni kijana ya tajiri, wewe kukufa leo wewe utazikwa peke yako, si yule ambaye kwamba babako unazikwa naye, la, unazikwa wewe na amali yako. Yeye akikufa anazikwa yeye na amali yake. Mali haimfati, watoto hawatamfata, magari hawatamfata yeye. Kenye tamfata mpaka kaburini ni amali wako. Hiyo aya inapatikana katika sura ya 8 aya 20 hadi 21. Hadithi ambayo kwamba ni moja mbili hatujaweza kufikia kwa sababu ya muda. Maudhui yetu inshallah taala tunaiacha kwa hizi aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ni mwangaza kwa roho yetu na kwa maisha yetu. Wa ala hadha barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.